Uone haya kunena kwa lugha. Huo ni udini, unakufanya uone haya mambo ya Mungu. Haleluya! Hebu fanye kusema sema tena haleluya! Oh glory! Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hebu sema wote. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Hebu sema wakaanza. Sema tena wakaanza. Waliamua, walitumia utashi wao, wakatoa ushirikiano, wakaanza. Uko tayari kuanza na wewe? Uko tayari kuanza? Oh my God, kuna upako wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Kuna upako wa Roho Mtakatifu. Jiachilie, ingia rohoni, anza, anza, anza. Hata unanena kwa lugha neno moja, anza, jiruhusu, anza. Get in the spirit, get in the spirit. Sakayamata rababa, sakaya baba baba. Yeye aliye na kiu atashibishwa. Bwana aishibishe kiu yako katika jina la Yesu Kristo. Aya rabababa rata rabababa lori bashitoramanda larimbreskoplaskitoremanda. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Sakayamantorobo. Thank you, Lord Jesus. Ni katika jina la Yesu Kristo tuseme wote amen. Sasa nataka niombe na watu wafuatao. La kwanza, hiyo pointi niliyokuambia ni muhimu sana kuhusiana na kunena kwa lugha. Wakaanza. Roho Mtakatifu hata kuvamia kama jambazi, lazima utoe ushirikiano. Na hata kama huwa unanena kwa lugha neno moja tu, hautakamatwa na polisi kwamba huyu anashtakiwa kwa kosa la kuwa anasema rabababababa rabababababa. Mwae kusikia kesi ya namna hiyo? Hata tulipoanza kuongea lugha ya kibinadamu tulianza polepole, and then the language grew up. Ulipoanza kujifunza Kizungu ulianza na maneno machache, and then the language grew up, lugha yako ikakua ikaongezeka. Sema amen. Kama unanena kwa lugha unafanyaga si, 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 si. Hizo ni breki. Acha sisi, achilia breki, acha gari hiyo ichanganye vizuri. Nena kwa lugha, release yourself, unleash yourself. Kaya babashata ratalamanda. Paulo anasema namshukuru Mungu kwamba mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Sasa kwa sababu hiyo nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Maana yake nitaomba kwa kunena kwa lugha na nitaomba pia kwa maneno nayajua. Ninaombea taifa langu, familia yangu, lakini pia nitashaka ya baba ratabashito aya ya ya ya. Sema amen. Naomba niombe na mtu yote ambaye unajua umekuwa ukisumbuliwa na mizimu, unaotaga ndoto za wafu, labda wanakuita, wanakutembeza makaburini, wanataka kukurithisha kitu. Una mawasiliano mengi yasiyo ya kawaida na wafu, mambo ya uganga uganga na mambo ya namna hiyo, naomba upite mbele. Nitaomba pia na mtu yote anasumbuliwa na majini, majini mahaba, majini ya namna yote yale, naomba upite mbele. Marine spirit, kuna pepo anataka kujifanya yeye ni mke wako au ni mume wako. Roho Mtakatifu atakusaidia mchana wa leo. Napenda kuomba na wagonjwa wa kila namna. Njoo, tuna ugonjwa ambao umekutatiza kweli kweli, umenielewa? Ugonjwa ambao unajua umekutatiza na umewatatiza madaktari, naomba upite hapa mbele, nataka niombe kwa ajili ya mambo haya. Karibu.
Damu, damu, usafisha kabisa. Kama unaumwa, weka mkono wako pale unapoumwa. Haijalishi aliyekufunga alitoa kafara ya ndege, ya mnyama, hata iwe ya mwanadamu. Ipo damu ya Yesu, itasafisha kabisa, itasafisha kabisa, itavunja maagano hayo yote. Kila kidole cha Mungu kinazuia operesheni zote za kichawi, za mizimu kuanzia saa hii. No witchcraft power will continue working in you. No! Hakuna nguvu ya kichawi itakayoendelea kufanya kazi ndani yako. Hakuna nguvu ya kichawi itakayoendelea ndani yako. Hakuna nguvu ya kichawi itakayoendelea ndani yako. Hakuna nguvu ya kichawi itakayoendelea. Kila kifungo, kila nira, kila mzimu umeharibiwa. Kaya rababa shatalamanda pasa yotobe karababa shatalabo mataribaba shikoramando loka ya rabababa rapapapapa. Chochote kile cha yule mwovu kimeharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutenganisha na maagano ya huko nyuma na ninakufungua kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa. Shaka rabababa. Sauti imenishia. Heri ni jina Kayalama. Heri ni jina. Yesu anakuweka huru. Yesu anakuweka huru. Yesu anakuweka huru. Katika jina la Yesu anakuweka huru. Pokea uhuru wako. Kayarababababa. Shatarabo matariba bashito. Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru wako. Mama, Yesu anakuweka huru kwa jina la Yesu. Pokea uhuru wako, pokea uhuru, pokea, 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 pokea. Come out of her, come out of her, come out, come out of her, out, out of her, out of her life, out of her life, out, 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 out of her life, out of her life. Uwe mzima. Thank you, Lord Jesus. Mwachie. Umewekwa huru, umewekwa huru. Ai, shika tena. Umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru. Shetani hautaweza tena. Huyu mtoto amefunguliwa, amefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yesu anakuweka huru. Pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako. Yesu amekuweka huru, Yesu amekuweka huru. Haya rababashata. Pokea uhuru wako, pokea, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako, pokea uhuru wako. Out, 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 out of him, out, out of his life, out. Lose him, lose him, lose him, lose him. Mwache, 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 mwache afanikiwe, mwache amiliki, mwache, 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 mwache.